Kati hapa hapa vijana wengi wamejitokeza wakasema Central for Raila. Wamesanya walisema milioni 1 kura watanipigia kutoka kwa Central hapa. Kwa hivyo tuko pamoja na mko tayari. Sisi tumesema kama wananasa, tukishika tutavuka. Siku ya Jumanne alfajiri ni sisi kuvuka mto Jordan, kutoka mto Jordan kuingia pande ile Canaan, sio? Saa 12 tutaanza safari, sio? Saa 10, saa 2 tutakuwa tumefika ng'ambo ile ya Jordan. Saa 6 tuko Jericho. Usiku wa manane tumefika Jerusalem. Mko tayari? Mko tayari? Na sawa. Na sawa. Na sawa. Na sawa. Wacha nilete James Orengo.
You are supposed to acknowledge Mbeki.
Kwa kwanza tuko hapa na aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Afrika Kusini, South Africa, Mheshimiwa Thabo Mbeki yuko hapa. Amekuja kushuhudia uchaguzi. Sasa naambia nyinyi leo hii ni mtako wa mwisho hapa. Jumamosi wiki ijayo nitafanya karamu kwenu kule katika Ikulu. Nyinyi nyote mmealikwa kuja Ikulu kwa karamu. Sawa sawa. Usigope, usiogope, usitishe na Jubilee kutoroka kwenda nyumbani. Bakini hapa hapa. Manake Uhuru kazi yake inakwisha siku ya Jumanne. Jumatano Uhuru atakuwa raia. Amri yake yote itakuwa haifanyi kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi. Sawa sawa. James Aggrey Orengo atakuja hapa kueleza nyinyi kinagaubaga yale ujanja na yale dhuluma ambayo Jubilee inafanya wakati huu, kujaribu kuiba kura na kuzuia sisi. Lakini msiwe na wasiwasi, awafanye nini au nini, tutawashinda wapende wasipende.
Haya. Nairobi oye! Nairobi oye! NASA Tibim! NASA Tibim! Raila Tialala!
Raila Tibim, Tibim, Agwambo Tibim, Tibim, Tinga Tibim, Tibim, Nyundo Tialala.
Raila Tialala! Asante. Asante. Haya, nina machache sana ya kusema, na kwa sababu tuna viongozi kutoka nchi tofauti wamekuja kuangalia vile tutapiga kura, na nataka niseme kwa kimombo waelewe. Hivi leo, this morning, the Jubilee government tried to raid a tallying center of the National Super Alliance. This is not the National Tallying Center of the National Super Alliance. We have many tallying centers.
This, mnanielewa? This was one of the small centers we have. They took away computers, they took away desktops, and they took away some documents. But we have established there is nothing they are going to get from those documents or from the computers. We have been informed, na hii ni muhimu, wale maofisa wa polisi walienda katika National Center wa NASA, tayari tumepata majina yao. Nisome ama sisome? Nisome ama sisome? Haya, majina ni haya. Walikuwa maskari 15, lakini tumepata jina ya watano. Mmoja alikuwa anaitwa Corporal Charles Ndungu. Wa pili alikuwa anaitwa Corporal Leonard Barongo. Wa tatu alikuwa anaitwa Corporal Linton Nyaga. Wa nne alikuwa anaitwa Sergeant Richard Serem, na mwingine alikuwa Chief Inspector Francis Kimemia. Gari ambao walikuwa wanatumia, this is important. Gari ambao walikuwa wanatumia, walikuwa na magari mengi, lakini moja ilikuwa KAV 855 color white. This information is coming from police sources. Jambo la pili ambao walifanya, walishika marafiki wetu wawili, mmoja Mwamerikani na mmoja Mkanada. Lakini tumesema ya kwamba hata washika marafiki wetu, tarehe 8 Raila atatangazwa kama rais. Tumeongea na balozi wa Amerika na mjue ya kwamba Uhuru is a hypocrite. He is arresting our friends, but when Lowassa from Tanzania comes to help Jubilee, there is nothing said about it. There's another Ugandan here by the name Masanga. He is never touched. But when our friends come to help us, they are arrested. Now, finally, this is the rigging plan of Jubilee. This is the rigging plan. This is the rigging plan. Nisome. Nisome.
They have also deported two Ghanaians.
Yeah.
You can see Ghanaians are
Yeah. Mheshimiwa Mudavadi amenikumbusha walishika marafiki wetu wawili kutoka Ghana. Wamerudi nyumbani, lakini bado tutashinda kura. Aya, this is the rigging plan. And I want you to listen carefully because we are going to tell you what to do. Mnanisikiza? The first plan is this, that Jubilee plans to top up by 10 to 15 votes each in 16,500 Jubilee strongholds in the polling stations. Secondly, what they are going to do is this. They are going to top up electronically using a communication channel That has been established within IEBC. We are saying Chebukati is okay, but there are people working under him who are not okay. And that is why Msando was eliminated. Number three, they have established a software that is sitting in one of the servers. This software will periodically add 1 to 2 votes to the information system, management system, at specific polling stations every hour. Now, the results are being channeled through a Mr. Alex Kioni, who is an IT security expert, and he has been brought into the IEBC to replace Mr. Msando. Alex Kioni is the son of Esau Kioni, who is also a security expert. And Alex will be assisted by his brother, Benson Kioni, who currently works at the Kenya Power.
Naam, ni seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo.
Finally,